Mtazamaji wa KTV TZ Online, hilo ni tukio la wanajamii ambao kama unavyojionea wanapata kichapo ama kipigo. Duru za KTV TZ Online baada ya kulinasa tu tukio hili, tumeamua kulifuatilia kwa karibu kabisa na kubaini ya kuwa ni watumiaji wa uraibu ama walevi ambao mchana kweupe tena ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani wamekutwa na maafisa wa polisi wakiwa wamelewa chakari. Lakini kwa nini wapate kipigo? Wapi wamepelekwa na ni ipi hatima yao? Kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Mjini Magharibi, kamishna msaidizi wa polisi Shedrack Msija amethibitisha kutokea kwa tukio hili na kusema haya.
Tunalo tukio moja la watu wanne ambao wamekamatwa wakiwa na kunywa pombe za kienyeji hususan gongo maeneo ya Magomeni. Watu hao ni wanne kama nilivyosema, wamekamatwa na wamefikishwa kituo cha polisi Ng'ambo, wilaya mjini. Hili swala la kupigwa viboko mimi sina, lakini tuhuma zao ni hizo. Kama tunavyofahamu, mwezi mtukufu wa Ramadhani hoteli zote zimefungwa, lakini na baa zote zimefungwa. Kwa hiyo kitendo hiki hakikubaliki kidini, lakini hata kwa taratibu zetu za Zanzibar ni marufuku kabisa watu kulewa kwenye mwezi huu mtukufu. Lakini hata kwa taratibu sheria tu za kawaida ni kwamba muda waliokamatwa saa 6:30 ni muda wa saa za kazi. Kwa hiyo ni kosa, wako pale wanahojiwa, tuhuma zitakazothibitishwa basi watafikishwa mahakamani.
Je, ni haki watu hao kuchezea kichapo hadharani ama la?
Kama imefanyika hivyo hairuhusiwi. Kama imefanyika hivyo si sahihi. Ila kama ni askari polisi, pengine wakati wa ukamataji ukiresist, zipo taratibu za kupunguza nguvu waweze kukamata ili wakufikishe kwenye kituo cha polisi.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, huo ndio ukweli kuhusu tukio hilo lililotokea huko Magomeni Jitini baada ya vijana wanne kukamatwa na polisi wakiwa wamekunywa pombe muda wa kazi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hadi sasa vijana hao wapo kituo cha kati kwa mahojiano. Je, nini maoni yako kuhusiana na tukio hili? Tuandikie kupitia comment chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.